Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka niwasogezee maoni ya watu mawili matatu hapa baada ya huyu DJ7, huyu ni DJ official kabisa kwake HARMONIZE. Baada ya siku ya jana bwana kuwa amefunguka ukweli kwamba HARMONIZE pamoja na ESMA Platnumz walikutana usiku wa manane studio na wakafanya ile ngoma ya Say Yes, ngoma ambayo ni ya DJ7 lakini aliyoifanya ni HARMONIZE. Tunafahamu ma DJ wana hiyo system, wanachukua msanii then wanaingia naye makubaliano, anatoa wimbo, au sio? Ule wimbo unakuwa ni wa kwake DJ. Kwa maana yake DJ7 anasema kwamba kipindi huo wimbo na rekodiwa yeye hakuwepo, na HARMONIZE anadai yeye alimletea tu, yani DJ7 anadai kwamba HARMONIZE aliniletea ule wimbo tayari umeshakamilika, na akasema hivyo vionjo vya kike ambavyo anavisikia humo ndani aliyefanya ni rafiki yangu ESMA. So DJ anasema kwamba hakusema ESMA Platnumz, lakini alisema kuna rafiki yangu ESMA ndo kaingiza hivyo vionjo, na ilikuwa ni usiku wa manane sana, giza totoro ndipo walipokutana. Sasa maswali yakawa ni mengi kwamba bwana, usiku huo wa manane ESMA Platnumz kukutana na HARMONIZE studio, then baada ya hapo ikawaje? Unajua zile watu wanajiuliza sana. So huyu akaja akasema kwamba nyie hivi, kwani kaka mtu anajua kuwa dada mtu anachokifanya ni hicho? Huyu akaja akasema kwamba oh, naona sasa hivi ESMA Platnumz na Diamond zinaiva tena, wamekuja kina Tiffah hajasogea wala kucomment kitu, na wamerekodi kwenye studio ya HARMONIZE usiku mnene, anasema kwa mujibu wa DJ7. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema kwamba kwani Diamond Platnumz mpaka akasirike, kwamba kwani Diamond Platnumz mpaka akasirike, ESMA ni mtoto mdogo au HARMONIZE hana brandi ya kuishi na ESMA Platnumz? Ndio maana mnashtuka. Okay. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz mpaka akasirike na maana ESMA ni mtoto mdogo au HARMONIZE hana brandi ya kuishi na Diamond na ya kuishi na ESMA. Kwa sababu kwamba inawezekana, ila kwenye nyimbo DJ7 mwenyewe ndo alimuomba ESMA Platnumz aingize sauti na sio jeshi. Yakaja akasema DJ7 ndo alimuomba, ila studio akaenda na ESMA. Yakaja akasema sio ESMA ni Mama Taraji. Yakaja akasema kwamba kwa atakaye sikia humu wamethibitisha kuwa ni wapenzi, aje nimpe $1,000, nimekaa pale. Yakaja akasema kwamba huyu naye kwa wamama tu hajambo. Kwa sababu kwamba kwani kila mtu si anatembea na mdudu yake jamani. Yakaja akasema huo ni mtego, HARMONIZE ajiangalie, amekataa mkono wa kaka, sasa amekuja kwa dada. Nampa muda tu, au makini sana, wale wako lazi kufanya chochote kama hivyo. Dada yake ameshatumwa, so ajiangalie sana HARMONIZE. Mwingine pia akaja akasema kwani si alituambia haya bwana, huyu ameandika matusi kwa sababu kwamba Watanzania wachimvi hatari. Do, sijui wachimvi ndo maana yake nini. Anasema kwa ESMA Platnumz kuweka tu sauti kwa wimbo wa HARMONIZE ndo wapenzi jamani. Alipofanya video na Karen kuna mtu akamshauri wakapime magonjwa, eti kashuti na Sofia naye hivyo hivyo, eti akamwambia pia wakapime magonjwa na wakasema kuwa Sofia ndo kamwachisha Kajala Masanja fedha kesi, naye hivyo hivyo wakashampangia mpaka harusi. Mnawaza ngono tu muda wote, ndio maana wasanii wanawaburuza kwa kike zao. Okay. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba hawa watu wanapendana, wanapendana sana, mapenzi hayajifiche jamani, hata ukiwa tajiri huwezi kumchukia mtu. Anasema kwamba huwezi kumchukia mtu mpenzi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kwani wakiwa wapenzi jamani kuna shida gani? Mbona wanaona kama wanaendana tu? Kwa sababu kwamba jamaa mwacheni jamani ESMA wangu jamani, mwacheni ESMA wangu jamani, tena Konde Boy oa kabisa huyo. Yakaja akasema michezo ya matajiri siku zote wanapigwa matajiri wengine, kwamba michezo ya matajiri siku zote wanapigwa matajiri wengine, au anasema tuweke mada mezani, maskini anapigwa kila engo.
Sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema mtego tu huo jamani, HARMONIZE huyu ajiandae, lolote saa yote linaweza likatokea. Huyu akaja akasema mbona hajasema kama ni ESMA Platnumz aisee. Huyu akaja akasema kwamba du, anasema kwamba nachokisubiria ni ndoa tu kati ya ESMA na HARMONIZE. Watu wanafika mbali zaidi, wanasema wanachokisubiria ni ndoa tu kati ya ESMA na HARMONIZE. Watu wanasema HARMONIZE ajipange, ajiandae kwamba ESMA Platnumz atakuwa ametumwa na DIAMOND Platnumz. Da, mawazo ya watu jamani, watu wanasema kwamba wanaangalia pande zote kwamba why ESMA Platnumz ajirahisishe hivyo kwa mwamba, kuna nini nyuma ya pazia? Wakati anajua kabisa kwamba HARMONIZE hapatani na DIAMOND Platnumz, then dada wa DIAMOND Platnumz aende kwa HARMONIZE. Do, au ingelikuwa HARMONIZE hapatani na DIAMOND alafu DIAMOND aje sikike ni kwamba anatoka na dada yake HARMONIZE, ingelikuwa ni kasheshe kweli. So ndo hivyo watu wanajaribu kuongea yao. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mtego tu huo jamani, HARMONIZE huyu ajiandae, lolote saa yote linaweza likatokea. Huyu akaja akasema mbona hajasema kama ni ESMA Platnumz aisee. Huyu akaja akasema kwamba du, anasema kwamba nachokisubiria ni ndoa tu kati ya ESMA na HARMONIZE. Watu wanafika mbali zaidi, wanasema wanachokisubiria ni ndoa tu kati ya ESMA na HARMONIZE. Watu wanasema HARMONIZE ajipange, ajiandae kwamba ESMA Platnumz atakuwa ametumwa na DIAMOND Platnumz. Da, mawazo ya watu jamani, watu wanasema kwamba wanaangalia pande zote kwamba why ESMA Platnumz ajirahisishe hivyo kwa mwamba, kuna nini nyuma ya pazia? Wakati anajua kabisa kwamba HARMONIZE hapatani na DIAMOND Platnumz, then dada wa DIAMOND Platnumz aende kwa HARMONIZE. Do, au ingelikuwa HARMONIZE hapatani na DIAMOND alafu DIAMOND aje sikike ni kwamba anatoka na dada yake HARMONIZE, ingelikuwa ni kasheshe kweli. So ndo hivyo watu wanajaribu kuongea yao. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba